Mtazamaji wa TimesMajira TV, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imeipunguzia adhabu television ya Wasafi TV kutoka kifungo cha miezi 6 na kuiruhusu kuendelea kurusha matangazo yake kuanzia Februari 28, 2021. Januari 5, 2021, TCRA ilitoa uamuzi wa kuifungia televisheni hiyo kwa kipindi cha miezi 6 kutokana na kukiuka kanuni za mawasiliano ya kielektronic na posta. Taarifa iliyotolewa leo Alhamis Februari 4, 2021 na mkurugenzi mkuu wa TCRA James Kilaba imetaja masharti matatu kwa televisheni hiyo ikiwemo kuendelea kutumikia kifungo hicho mpaka tarehe tajwa. Na nukuu maneno yake, Wasafi TV itaendelea kutumikia adhabu hiyo mpaka Februari 28, 2021. Pia inaelekezwa kuzingatia masharti ya leseni ya kutoa huduma za maudhui ya kulipia kwa njia ya television, na iwapo itashindwa, itakataa au kukaidi uamuzi huu, hatua zaidi za kisheria na kiudhibiti zitachukuliwa dhidi yake. Kilaba amesema kufuatia uamuzi wa kuifungia Januari 21, 2021, Wasafi iliwasilisha maombi TCRA na vielelezo zaidi ikiomba kupitia upya uamuzi wake wa Januari 28, 2021. Ilifika tena kwa ajili ya kusikilizwa maombi hayo. Amesema Wasafi iliwasilisha ushahidi mpya kuonyesha kuwa endapo ushahidi huo ungewasilishwa awali wakati wa usikilizwaji, TCRA isingetoa adhabu ya kuifungia miezi 6. Amebainisha kuwa televisheni hiyo ilikiri kurusha matangazo mubashara kinyume na masharti ya leseni yao na iliomba TCRA kupitia upya uamuzi wake na kuwapunguzia adhabu. Na nukuu pia maneno yake naye akisema, baada ya kusikiliza wasilisho la Wasafi, TCRA imetafakari upya uamuzi wake wa Januari 5, 2021 kwa kuzingatia ushahidi uliowasilishwa pamoja na hatua zilizochukuliwa na Wasafi baada ya kosa kutendeka, na hivyo basi TCRA imepunguza adhabu hiyo. Basi kikubwa tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii na kwenye YouTube channel yetu ya TimesMajira TV. Mimi ni Jacqueline Martin na nikutakia siku njema.